Tanzania. Habari Leo lenyewe inaandika habari kubwa kabisa ni kuhusiana na viwanda. JPM ampa rungu Mwijage. Nchi nzima ina viwanda 197 vilivyotekelezwa. Kumradhi, ni viwanda 197 vilivyotelekezwa baada ya kubinafsishwa takriban miaka 20 iliyopita, vikiwemo viwanda vilivyopo mkoani Tanga. Pichani Rais John Magufuli akikata utepe kufungua rasmi kiwanda cha saruji cha Kilimanjaro eneo la Mawenzi jijini Tanga. Acheni kuilalamikia serikali ni kauli yake waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba. Simbu aleta medali. Ukweli Daima, Uhuru lenyewe linaandika JPM amchana live Mwijage, anusa harufu ya rushwa mchakato wa ufungaji mita bandarini, awaonya mawaziri husika wasipojipanga atawashughulikia. Haya, Maalim Seif amefilisika kifikra ni kauli ya Sakaya. Ahmad Rashid amtaka kukaa meza moja na Lipumba. Haya, NSSF kumpandisha kizimbani Mbowe. Majira, gazeti huru la kila siku lenye linaandika Magufuli amweka njia panda Mwijage ni kwa kushindwa kuwanyang'anya viwanda walioshindwa kuviendeleza. Aonya wawekezaji marafiki zake watamponza. Ahoji anataka kumsikiliza akiwa kaburini. Aya. Pichani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli akipiga ngoma baikoko wakati wa sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi matanki ya kuhifadhia mafuta yenye uwezo wa ujazo wa lita 300,000 wa kampuni ya GBP eneo la Skazone jijini Tanga kwa jana hiyo. Haya, Mgeja amvaa kinana kuhusu ufisadi nchini. Zanzibar Leo, Dr. Shein atekeleza ahadi mgonjoni, awapatia sare wanafunzi. Haya, Balozi Seif anasema Kiswahili bidhaa inayouzika kimataifa, ataka kiendelezwe, kikuzwe kwa maslahi ya nchi. Fikra ya kinifu Mtanzania. Mawaziri wanne wa mvuruga JPM, atumia salamu nzito, azindua viwanda vya kisasa. Kuna waziri Mwijage hapa anaonekana, waziri Mbarawa, waziri Lwenge, waziri Tizeba. Maalim Seif aenda kuchunguzwa India. Sauti ya Watu Tanzania Daima. JPM amtaja waziri anayemkwaza. Kuna nukuu hapa. Sitaki ya mambo nikae na yarudia rudia kila siku. Nimezungumza naye tukiwa wawili, nimeongea naye kwenye baraza la mawaziri na kila siku nazungumza hadharani. Unataka nizungumzie kaburini ndio uchukue hatua? Waziri wa ardhi Lukuvi ananiletea majina ya mashamba yasiyoendelezwa na yafutia hati. Wewe unasubiri nini kuwanyang'anya? Hiyo ni mwisho wa kunukuu. Haya, magari ya tinted utata mtupu, ndivyo linavyoandika hivyo. Chadema kuliamsha tena leo. Daily News zenyewe linaandika Benki Kuu ya Tanzania imeonya wale wanaoendesha ama kumiliki biashara ya kubadilisha fedha za kigeni maarufu kama Bureau de Change kuwa hakutakuwa na muda wa nyongeza kuomba leseni mpya. Kufuatia kanuni mpya, leseni zao za zamani zinafikia ukomo Septemba mosi mwaka huu. Pichani Rais John Magufuli wa tano kushoto akiungana na mkewe Janet wa tatu kushoto pamoja na maofisa wengine wa serikali kukata utepe kuashiria rasmi kuanza kwa ujenzi wa matanki ya mafuta ya GBP huko Raskazone Tanga. Ni jana hiyo. Chini pale serikali kuzindua ramani ya mipango miji kwa miji yote mikubwa. Chini kule uchaguzi mkuu wa Kenya lenyewe linaandika serikali kuzindua kumradhi, polisi kuimarisha ulinzi mipakani kuelekea kindumbwendumbwe cha uchaguzi mkuu wa Kenya. Yale michezo. Michezo unaanza na gazeti hilo la Daily News. Kuna nukuu hapa, medali ndiyo yalikuwa malengo yangu. Hiyo ni kauli yake Alphonce Simbu, Mtanzania huyo, baada ya jana kutoa medali ya shaba katika mashindano ya dunia riadha yanayoendelea huko kwa Malkia Elizabeth. Haya, Brian Huel waibuka kidedea katika mashindano ya magari ya Afrika kwa mzunguko wa Tanzania yaliyofikia tamati yake hapo jana huko Bagamoyo. Tanzania Daima, huyu ndiye Simbu aandika rekodi nyingine ya riadha Tanzania. Mtanzania lenyewe linaandika Simbu aipaisha Tanzania, atoa shaba michuano ya riadha ya dunia, aungana na Isegwe. Aya, Arsenal mabingwa wa ngao ya jamii, Kembo wa Tanzania wekezeni kwa vijana, ni beki wa zamani wa timu ya Arsenal na timu ya taifa England, akiwa pia ni nahodha wa timu hiyo, Sol Campbell ambaye yuko nchini. Aya, kuna kibonzo hapa. He, ujamaa sikiliza, utajua ni nani. Aro, unakunywa gongo sasa utasaidia kazi jeshi la polisi. Mnywa gongo anajibu, subiri nikachukue CV basi. Ah, jamaa anaendelea, ya kazi gani? Jamaa anajibu, mnataka mnipe kazi bila kujua wasifu? Haya, Zanzibar Leo, Jamhuri ya ota ubingwa Zanzibar. Simba ya tua da, Manula amtaja Nduda, maadhimisho ya miaka 60 ya ujamaa kuanza leo. Majira hii timu iliyoandikwa hapa si ndio ile nayoijua? Lakini ni kuhusiana na Arsenal kuiduaza Chelsea, lakini ilivyoandikwa Arsenal L haipo. Sasa kwa lugha ya wenzetu ukishaweka hivyo umeweka maana, umeleta kitu kingine kabisa. Aya, Simbu ashika nafasi ya tatu mbio za dunia. Uhuru linaandika Mtanzania atoa medali London. Niyo nzima kupokewa kifalme. Lakini kuna habari picha hapa, mwanariadha wa Marekani Justin Gatlin akiwajibu mashabiki kwa kuwaziba mdomo kwa kidole baada ya kutoa medali ya dhahabu alipomshinda mpinzani wake mkubwa Usain Bolt wa Jamaika katika mbio za mita 100 kwenye michuano inayoendelea London, England. Gatlin alitumia sekunde 9.92. Ana Bolt alitumia, yani alimshinda kwa sekunde 3 tu. Haya. Simbu aleta medali, habari leo hilo. Arsenal mabingwa ngao ya jamii, kocha Lwandamina awatuliza Yanga. Habari picha hapa, mwanariadha wa Tanzania Alphonce Simbu akishangilia ushindi wa medali ya shaba baada ya kushika nafasi ya tatu kwenye michuano ya riadha ya dunia ya London Marathon kwa upande wa wanaume mjini London jana. Bingwa kwa beki ile Yanga waje na bakora uwanja wa Taifa. Haya, Lwandamina ana akili sana ise. Ndivyo ninavyoandika gazeti hilo. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo, watu oyo. Arsenal yaichapa Chelsea ngao ya jamii.